Unajua, nimependa ulivyoanza kwamba XO inajali vijana na ndio maana tunaleta watu tofauti tofauti kuweza kuzungumzia. Ni kweli.
Mm.
Unajua, nikukumbushe kitu. Kuna mtu anaweza akashtuka akasema kwamba mbona magonjwa yamekuwa mengi tu siku hizi tofauti na zamani?
Mm.
Lakini jibu ni hapana, kwa sababu labda kulikuwa hakuna elimu ambayo inaweza ikakufikia. Ndio maana ulikuwa unaona mambo yapo kawaida, lakini sasa hivi kwa sababu kuna mambo ya sayansi na teknolojia, leo XO amemleta Dr.
Yeah. Mm.
Sizia anazungumzia hiki, anakufungua macho, anasema ni kitu kipi, lakini kumbe ni kitu cha muda mrefu sana kipo.
Mm. Mm.
Pangusa ni kitu ambacho kimeshika kasi sana, ambacho ni moja ya magonjwa ya zinaa. Unajua, tunapozungumzia ugonjwa wa zinaa,
Mm.
unaposema ugonjwa wa zinaa ni ugonjwa ambao unatokana na kuzini. Unajua eh?
Yeah.
Ni ugonjwa ambao unatokana na kuzini. Kwa ugonjwa ambao unatokana na kuzini ni ugonjwa, yapo magonjwa mengi sana.
Mm.
Sijui kuna kaswende, sijui kuna gonolea, sijui kuna hizi HIV, yote yote pamoja na hii pangusa.
Yeah. Mm.
Huu nayo pia ni ugonjwa wa zinaa, kwa sababu mtu ukisema kwamba ni ugonjwa wa zinaa nafikiri tu ni kaugonjwa, yani ni ugonjwa mmoja ndio jina lake vile.
Mm.
Mule ndani kuna mambo mengi sana ikiwemo na huu inaitwa pangusa. Pangusa sisi tunasema ni Haemophilus ducreyi kwa lugha ya kitaalamu Haemophilus ducreyi.
Haemophilus ducreyi.
Ducreyi, yeah.
Haemophilus ducreyi.
Ducreyi.
Pangusa pangusa hiyo. Haemophilus
Ducreyi.
ducreyi. Ducreyi.
Ducreyi.
Ducreyi.
Ndio. Yeah, kwa kitaalamu si ndo tunaita hivyo, na ni moja ya ugonjwa wa zinaa ambao unatokana na kujamiana.
Okay. Mm.
Yeah, nitakuja kueleza kwa nini uliitwa pangusa kwa lugha ya Kiswahili, lakini watu wengi sana wamekuwa wanaopata kutokana na kujamiana, hasa zile sehemu za siri ambazo ziko laini.
Mm.
Na ugonjwa huu unaweza kupata bila hata kuwa na mchubuko. Unajua tofauti na magonjwa mengine lakini unaweza ukapata pasipokuwa na mchubuko, na watu wengi wamepata kwa hawa dada wengi ambao wanakuwa wanajiuza
Mm. Mm.
katika sehemu zake za siri kulikuwa kuna hawa Haemophilus ducreyi ambao ni bakteria, moja kwa moja unakuja kuwapata sasa hawa bakteria.
Mm. Okay.
Kwa hawa bakteria wanaenda katika sehemu laini za siri.
Mm.
Wanapofika pale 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 wanaanza kushambulia. Kwa wanapokuwa wanaanza kushambulia pale moja kwa moja wewe unaanza kupata shida.
Mm.
Kuna watu ambao wanafanya hizi oral sex.
Mm. Mm.
Jaribu kufikiria kwamba mpenzi wako ana Haemophilus ducreyi sehemu za siri, labda mwanamke. Wewe mwanaume unaenda kufanya oral sex kwake, moja kwa moja unasababisha wale bakteria kuingia sehemu yako ya mdomo na kuweza kusababisha maambukizi ya hao bakteria mpaka kwenye mdomo.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Unajua tumeathiriwa sana na mambo ya utandawazi na kuweza kuiga na watu wengi wamekuwa wanapata madhara makubwa sana kwa sababu unapozungumzia haya mambo ya oral sex na mengine watu wanaoyafanya moja kwa moja ni yana hatari.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Sasa jaribu kufikiria huyu ana Haemophilus ducreyi, umefanya oral sex, umewapata mdomoni mpaka kwenye koo, ni shida. Katika hali ya kawaida tu kwa nje, hiyo pangusa inavyoweza kushambulia ni hatari zaidi.
Mm.
Ukiangalia kwamba maumbile yetu, kwa mfano kama mwanaume anapata mapele makubwa yatashambulia zaidi, na mwisho wa siku mpaka inaweza ikakata sehemu za siri, kwa sababu inasemekana kabisa kwamba inaweza mpaka ikamaliza sehemu za siri, na hiyo ndo akasema pangusa, yani inapangusa kabisa sehemu ya siri inakuwa haipo.
Mm. Mm.
Na ni kitu ambacho hakijapewa kipaumbele sana na watu. Ni ugonjwa ambao unatibika kabisa kwa dawa za kawaida, lakini vijana wengi, unajua sisi watu wa Instagram labda imekuwa nafuu kwetu, kwa sababu mtu anakuja tu DM anakuambia na hiki kitu na hiki na hiki, njoo nione.
Mm.
Lakini mtu kufunga safari, kuanza kukata risiti, kumuona daktari, nimweleze hiki kitu,
Kupanga kwanza foleni ya kwenda kumuona daktari.
imekuwa kazi, imekuwa ni kazi sana. Kwa hiyo labda kupitia hizi platform za Instagram imekuwa ni vyepesi sana kuweza kuwapata watu.